Kutenga muda wa mazoezi wa kufundisha lugha ya Kiswahili ili kuhakikisha lugha hii inaboreshwa nchini. Washikadau wa lugha ya Kiswahili waliokongamana katika shule ya msingi ya Jewel House eneo la Syokimau wamesema kuwa ukosefu wa uzoefu na matumizi mabaya ya lugha ya mtaani almaarufu Sheng ni baadhi ya mambo yanayoathiri Kiswahili sanifu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hafla hiyo imeambatana na maonyesho ya kisanaa kwa lugha ya Kiswahili.
Kutoka nyumbani wako na ile mafikira ya kwamba Kiswahili ni kigumu, na sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuwaonyeshe Kiswahili ni lugha kama zile zingine, na tena hii ni lugha yetu. Kwa hivyo lazima tuweke bidii ndio tuweze kuiongea vizuri, kuisoma vizuri, pia kuiandika vizuri.
Wanafunzi ile hari na ile matamanio ya kupenda lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunajua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na vile vile pia ni lugha ya jumuiya. Kwa hivyo ile hali ya kuleta sisi kama kuleta wanafunzi pamoja na wazazi wao ili waweze kukienzi lugha kwa kila muhula. Kwa mfano, muhula ujao tutaweka wiki 2 ya kusoma tu vitabu vya Kiswahili.
Tumeona ni muhimu kwamba tuweze kukuza Kiswahili haswa katika sehemu ya mjini. Sehemu ya mjini watu kwa kawaida huwa wanaongea Kiingereza nyumbani, barabarani, hata mashuleni, lakini tukaona kwamba ni vizuri pia kwamba Kiswahili kwa sababu ni lugha ya taifa na ni muhimu kwa mawasiliano. Tukaona kwamba ni vizuri kama walimu na kama pia jopo la shule tukuje na siku kama ya Kiswahili ili kwamba tuweze kufanya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa kipaumbele.
Mimi ni mzazi wa mtoto wa chekechea. Nashukuru sana kwa hili siku la Kiswahili, haswa Kiswahili kitukuzwe bali lisifukuzwe.
Na mtazamaji.